Jina ni Simon Boro na mimi ndio baba kamili wa Gregory ambaye wanajulikana kama Gregory Kariuki, lakini katika mtaa wanamuita GK na yeye ni mwizi. Sasa wakati niliambiwa nikuje katika station niweze kuandikisha statement ambaye kwamba Gregory kama ni mwizi. Kusema ukweli, Gregory ni mwizi na hajaanza mambo ya wizi leo. Wizi wa kwanza alifanya alipokuwa mdogo, manake tulikokuwa tukitoka katika hospitali kufika nyumbani tulipata Gregory na makasi ambayo daktari alikuwa ametumia wakati alikuwa akizaliwa. But by then sikuwa nimejua ni talent ambayo inaweza kukua kumfuata akiwa mtu mkubwa. Na sasa wakati Gregory amekuwa mtu mkubwa, ndio niliitwa na polisi nije niandikishe statement na kama kwamba kijana yangu ni mwizi, na mimi sijakataa, na hata mimi mwenyewe nimekula pesa yake ya wizi, na Gregory ametusaidia kama watu wa area kupitia ile wizi wake, lakini binadamu hawana shukrani na hawawezi mshukuru kijana yangu. Gregory ndiye amefanya stima ikawa katika mtaa yetu, sababu MCA wa area hiyo ambaye hakuweza kuweka stima wakati mmoja akiwa katika mambo ya ground, aliweza kupita katika ground na Gregory akamgonga kambari. Na hiyo wiki iliyofuata bwana MCA akaweza kuweka electricity. Na Gregory nimejua wizi wake mimi wakati juzi. Nataka nikwambie kidogo vile nimejua kwamba Gregory ni mwizi. Kuna wakati ambao nilichelewa kidogo mambo ya wazee 1 2, na nilipofika katika center nikakuwa nimenunua nyama, lakini nyama haikutosha. Sasa mwenye buchari akaniambia sababu mimi ni customer wa kila siku, akaweza kunishanganyia na figo, akaniwekea figo mbili. Sasa mimi nilipokuwa nikienda nyumbani, kabla nifike kwa nyumba, vijana wakanitokelezea na nikafinywa na wakabeba pesa, lakini simu hawakuona, manake simu yangu kuna mahali mimi naweka na hiyo wakati nikaenda kwa nyumba na nikanyamaza, nikakuta mke wangu na nikakuta pia Gregory alikuwa pale, kijana wangu anaona katika television. Sasa nikajifanya mwanaume, manake sikutaka niseme ni nini ambayo imeweza kunitendekea. Sasa mama akauliza kama nitakula, na coincidentally mama naye alikuwa amepika nyama. Sasa nikakula na nikaambia mama aweze kuniongeza mshodhi, ile mchuzi. Sasa hata akasema hata imebaki kidogo, akasema akuje na sufuria yote, lakini alipoingiza kijiko katika sufuria, nikaona figo mbili ndizo niliwekewa na nikaongezwa mchuzi kidogo. Sasa nikamaliza na nikauliza bibi yangu, na nyama ulinunua saa ngapi? Akaniambia hata sio yeye amenunua, lakini kijana yake amekuwa responsible. Gregory ndiye alikuja na hiyo nyama, na mara hiyo ndio nikajua nakaa na mwizi. Kwa hivyo siwezi kana Gregory ni mwizi, na pesa yake imenisaidia kama mzazi katika mambo ya pick up na kila kitu. Na sasa Gregory ameingia katika mambo ya advancement, na hata pikipiki ambayo nimemnunulia Gregory amekuwa akifanya kazi na ni kazi inampatia pesa, sababu Gregory kila wiki lazima abadilishe simu. Niyo tu ningesema kwa sasa kuhusu Gregory kijana yangu.